Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye awamu yetu ya mdahalo ambao nimekuarifu kwamba huu ni mdahalo ambao hutaki kukosa kwa sababu ni mwanzo wa mwaka. Kwa hivyo kama una mipango yote ya kuweka akiba au kuwekeza, basi ni sharti utege sikio uweze kuwasikiza wageni wetu ambao wako hapa hii leo, na nitaanza kwa kuwatambulisha. Pale pembeni tuko naye Bwana Peter Njuguna ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa SASRA, ambayo ni taasisi inayosimamia ama inaangalia usimamizi wa vyama vya ushirika au SACCO. Karibu naye ni mtu maarufu sana ambaye ni Njiru Mkombozi, mfanyibiashara na mwekezaji katika sekta mbalimbali, lakini la msingi huenda unamjua kwa sababu ya masuala ya mchele. Hapa katikati tuko naye Angela Kivondo ambaye ni meneja wa mauzo katika chama cha ushirika cha Nation au Nation Sacco ukipenda, na hapa pembeni ni mwenyeji si mgeni Davis Kambale ambaye ni mtaalam wa masuala ya uchumi. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Na mtazamaji, ningependa kusikiza kutoka kwako. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Na hii leo nimekuuliza, je, unalenga kuweka akiba au kuwekeza katika sekta gani? Ningependa tu unieleze na kwa nini unachagua sekta hiyo. Na ningependa tuanze na Bwana Njiru Mkombozi, maanake yeye ndo mwekezaji mkuu ambaye yuko nasi hapa. Njiru, nikiangalia historia yako, umefanya mambo tofauti tofauti, biashara tofauti tofauti, hadi sasa mahali ulipofikia. Ulianza vipi?
Asanti sana. Hamjambo.
Hatujambo.
Majina langu ni Njiru Mkombozi, mi ni chairman Nice Rice Millers na Nice Digital City Mwea. I'm a hotelier na pia mimi ushaga mchere. Ni mimi niko na stopover ile kubwa in the country na nimeajiri zaidi ya wafanyikazi 500 na watu zaidi ya 10,000 kukunywa, kukula, wananitegemea mimi kwenye kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo nchi ni sisi tu tutajenga na hatutajengewa na wengine. Mimi biashara nilianza na shilingi 2,500, miaka 35 imeisha, na nililewa na shinda mbalimbali, na hata nguo yangu ya kutembea nilipokuwa kijana nilikuwa ninaomba ya ndugu yangu, tukikosana alikuwa ananiambia nirudishie rongu yangu ama shati yangu. So nimetoka mbali, nikang'ang'ana nikang'ang'ana mpaka pahali nilinunua gari yangu moja, na ilikuwa inatoka mguu, tukiwa na yule nimembeba alikuwa anasema mguu ndio hiyo. Na wakati huo kusimama ilikuwa ngumu, lakini Mungu ni mkubwa. Nikaendelea nikaendelea, nikaanza na boksi moja ya ndawa za Agrovet. Mungu akanijalia, na baada ya mwezi nikawa na 80,000. Kabla nifike hapo mbeleni, I was a tailor. Nilipomaliza shule nikaona hii mambo ya ushonaji nguo sikukutana na fundi hata moja tajiri. Kwa hivyo nilikuwa ninakaa nikisema hii kazi sitafanya, nitawacha. Ambapo ndio niliwacha, nikaendelea kulima kidogo, nikapata 2,500, nikaenda kwa biashara Agrovet, nikaenda Agrovet zikawa nyingi zaidi, nikawacha, nikaenda supermarket, na ndipo nilinunua hiyo kagari moja, alafu nikanunua basi ya matatu. Matatu zikawa nyingi, nikaongezea maroli za kubeba mchanga, naye kazi ya transport iko shida. Wakati huo Mombasa Road nilikuwa na maroli kama 6, na yote ilikuwa inabeba sand, ilikuwa na jina hapa mbele Nice, na sikupata pesa hata kidogo. Zingine zilianguka, miguu ikapasuka. Nikajaribu kwenda Uganda kutafuta kazi ya transport, nikaenda Sudan, zingine zikaanguka, nikawachana na hiyo kazi, nikaona hiyo ni ngumu. Lakini kwa sasa nashaga mchere, halafu niko na hotel ambapo iko na kila kitu, ni mall, Na iko na supermarket, petrol stations ambapo ni mbili za Shell na Kenya mzima ndio zilikuwa number 1. Moja ya hizo petrol station isipokuwa number 1 mwaka huu, miezi 4 zawadi zikipeano petrol station 400 Kenya, yangu ya Shell ndio uanga, ya pili ile ingine ndio uanga number 1. Hizo mbili lazima ziwe number 1 kila wakati. Na hapo kutoka hapo supermarkets iko mahoteli kama tatu, iko pia na shaga mchere ya Mbishori grade 1. Mimi ndio the biggest miller in the country. Kila mtu akigugu kwa internet ataona the biggest private miller in the world, not only Kenya, ataona ni ya Nice Rice Millers.
Hebu tueleze, manake umetaja kwamba ulianza kama mshonaji nguo, alafu ukaingia kwa agrovet zikawa nyingi ukaacha, ukaingia kwa suala la matatu zikawa nyingi ukaacha. Ni kipi hiki ambacho kinakuongoza uweze kuona kwa wakati fulani nikiwekeza hapa ndio nitapata mafanikio, na ni wapi ambapo unaamua kuondoka na kuingia katika sekta nyingine?
Huwa kitu huwa ninafanya mara mingi wakati nafanya hizo sote nimejaribu kufanya miaka hiyo yote kutoka nianze biashara, huwa ninaona hata kama imeanguka nimesoma jambo, na yale nimeweza kusoma, biashara kubwa sana huanguka, na hata biashara ndogo sana upata faida na huwa zinaendelea.
Naam.
Huwa ninaona ni jambo la maana sana wakati umeanza jambo likiwa chini, unaenda ukisoma naye ndio unasoma mashinda yote yale, kila kazi ile unafanya, ndio kesho usiwe unapitia kwenye tatizo kama hiyo.
Aha.
Na kwa mtu kusimama akiwa hana chochote ni kama ngunia haina kitu unajaribu kusimamisha. Na isipokuwa wakati wa zamani na wakati huu ilikuwa shida sana. Sikuwa na surety ya banki yoyote, nilikuwa nasaidiwa na majirani, na kupata pesa ya nijisaidie ndio nifanye nianze biashara ilikuwa ngumu sana. Hata watu kukuamini ndio mtu akupee title deed ama akupee properties uuse umletee pesa, pia wakati huu ilikuwa ngumu. So nimesoma mambo mingi, lakini kwa yale sasa nafanya kwa sasa, nimefanya over 15 years, nimekuwa nikishaga mchere kama zaidi ya miaka 15, na zaidi ya miaka 10 sasa nimekuwa na petrol stations, nimekuwa na mahoteli na nimekuwa na supermarkets, na nimekuwa ninaona hiyo sasa vile inaendelea mzuri.
Aha.
Na pia kwa yale nimepitia yote, nimeonelea biashara yoyote mgeni kama mtu haijui, kwanza akianza hata yeye ataanguka kama mimi. Ni mzuri kila mtu aanze chini na aendelee, ndio aende akisoma.
Aha. Na bila shaka tuweza kupata mengi zaidi kutoka kwa wageni wetu wengine, hususan kuhusiana na kitu kimoja ambacho Bwana Njiru Mkombozi ametaja kwamba ni kama unajaribu kusimamisha gunia na hakuna kitu hapo ndani. Sasa wakati huu ambapo wananchi wanalalamikia gharama ya maisha iko juu, kwamba mambo yako magumu, je, kuna nafasi ya kuweka akiba au kuwekeza? Tutarejea kuweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na hilo baada ya mapumziko.